Sisi bwana, sisi bwana, MBEYA Afya Kwanza, wazee wa TZ, wekitambi noma, tuko vizuri, vimba, aye vimba, wewe vimba, sikili midadi, midadi, sikili midadi.
Na yule amepata wake wa kucheza naye.
Oi, Mapenzi yanautesa moyo,
Mapenzi yanautesa moyo.
Mapenzi yanautesa moyo,
Mapenzi yanautesa moyo.
Haya, mwanaume anaingia ndani, mwanamke anatoka. Mwanaume anaingia ndani, mwanamke anatoka.
Pesa ni ngumu, Pesa ni ngumu, Pesa ni ngumu,
Hakuna kuona. Hakuna kuona. Hakuna kuona.
Ni shangwe, ndelemo na vifijo vikichagizwa na tabasamu mwanana katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Mbeya, ardhi iliyobarikiwa kwa uzalishaji wa ndizi na parachichi, ambapo klabu ya wakimbia mbio za pole Mbeya Afya Kwanza wamefanya ziara ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii ikiwa ni pamoja na Kijungu sambamba na Daraja la Mungu. Miongoni mwa wanachama walioshuhudia vivutio hivyo wamepongeza chama cha wakimbia mbio za pole na uongozi mzima wa klabu hiyo, kwani wamekutana na vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu, huku shauku yao kubwa wakikiri ilikuwa ni kushuhudia maajabu ambayo walikuwa wakisikia kupitia vyombo vya habari.
Naitwa Dr. Lilian Komba, ni mwanachama wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club, na siku ya leo tumekuja hapa Daraja la Mungu pamoja na Kijungu kutembelea fursa zilizopo katika nchi yetu na vivutio vipo katika nchi yetu. Na naishukuru sana timu yangu ya jogging kwa kutupa opportunities tofauti tofauti kuimarisha afya zetu pamoja na kurelax kisaikolojia pia. Kivutio ni kitu ambacho nilikuwa nakisikia siku nyingi hiki cha Daraja la Mungu, lakini leo nimekuja kukiona kwa ukaribu sana na ni kweli kinavutia sana na kiko katika eneo ambalo lina mazingira yale ya asili kabisa na yametunzwa vizuri kabisa. Kwa hiyo inatupeleka nyuma kwenye uhalisia wa maisha yetu ya hapo ya zamani. Kwa hiyo nimekumbuka sana maisha yale ya utotoni nilipokuwa mdogo mdogo, ndo mazingira ambayo nilikuwa nimezoea kuyaona. Kwa hiyo kuyakuta tena yamekaa katika hali hii, hiyo imenipa motisha zaidi na kuweza kuitangaza nchi yetu vizuri zaidi.
Mimi naitwa Juma Binala Mwangomango, ni mwanachama wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Leo hii tulipata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya wilaya ya Rungwe na mkoa wa Mbeya kwa jumla, na tumeanza kwa kwenda sehemu inayoitwa Kijungu ambao mimi kwa binafsi ni mara yangu ya kwanza kuenda, na sehemu ya pili tuliyoenda ni sehemu inayoitwa Daraja la Mungu, na tumeliona Daraja la Mungu, na kwa kweli hii experience tuliyoipata leo inanijulisha kwamba Mbeya tuna vivutio vingi ambavyo vingine ni vya asili na vingine tumepata historia kubwa sana kupitia maelezo ya mwongozaji wetu. Kwa hiyo tunawasihi na tunawaomba vilabu vingine na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwa jumla kufika katika vivutio hivi ili kupromote na kupromote utalii katika mkoa wetu wa Mbeya na wilaya ya Rungwe kwa jumla.
Kwa majina anaitwa Tupakise Edward Mwabulambo, ni mwanachama wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Lengo kuu la kufanya utalii wa leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuzindua hii jezi mpya ambayo ni toleo jipya kwenye klabu yetu, lakini pia huu uzinduzi tukaona ni vyema tuufanye kwa kupitia kwenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo tumekuja kuzindua jezi, lakini bado tunatangaza utalii wa vivutio vyetu vilivyoko Mbeya. Kwa leo hii tumetembelea kivutio kimoja kinaitwa Daraja la Mungu, baadaye tukaelekea Kijungu na baada hapo tutaelekea Matema kwa ajili ya kurefresh. Nipende tu kuhamasisha wananchi kwamba hivi vivutio tuko navyo Mbeya, lakini watu wengi wamekuwa hawafiki labda kwa kuogopa gharama na nini. Hakuna gharama yoyote, ni vivutio ambavyo tunaweza tukavitangaza. Nimeenjoy sana kupaona daraja la Mungu, japokuwa si mara ya kwanza. Watu wengi tukiwaambia habari ya daraja la Mungu huwa hawaelewi kwamba ni sehemu ambayo ikoje, lakini daraja la Mungu ni eneo ambalo maji yanapita chini yanaelekea upande wa pili, lakini juu kuna eneo ambalo halijawekwa zege wala nondo, lakini liko hivyo kutokana na miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maji yako chini, daraja liko juu, ambalo unaweza ukapita hata watu 10 mnapita hapo juu bila kuleta hitilafu yoyote. Lakini hapo Kijungu ambapo tumetoka muda sio mrefu, ni eneo ambalo limekaa kama chungu, linapokea maji yanatokea pembeni, juu yanatoka kama mto, yanaingia pale, yanatokea mbele. Na kwa taarifa tulizozipata kwa mwenyeji wa eneo hilo, anasema hata ukitumbukiza kitu pale juu Inaweza ikachukua siku 3 mpaka 4 kwenda kutokea upande mwingine. Sasa hatuelewi mzunguko ulioko kutoka pale kwenye lile tundu kwenda huko mbele ikoje. Kwa hiyo utalii ni wa kwetu, tuna haki ya kujivunia vivutio ambavyo viko kwenye mji wetu, na wahamasisha watu wote nje ya sisi wana michezo, hata klabu nyingine ambazo ziko Mbeya wanaweza wakafanya hiki kitu kuenjoy.
Kwa jina naitwa Wilson Mtui. Mimi ndio msimamizi wa vivutio vyote viwili, daraja la Mungu na Kijungu. Hichi kijungu chanzo cha haya maji yanatoka Mlima Rungwe. Maji yalipotoka Mlima Rungwe kipindi cha nyuma yalikuwa yanapita kule ng'ambo kule, yanashikia upande wa pili, yanaendelea na safari. Sasa ulipotokea mlipuko wa volcano Mlima Rungwe, ndio maji yaliweza kufumua mwamba huu hapa na kutengeneza hichi kijungu. Na hichi kijungu kina urefu mkubwa sana, kuna mita 120 kwenda chini. Na maji haya yanapoingia kwenye kijungu hichi yanatokea upande wa pili hapa. Upande wa pili hapa yanapita chini, kuna mto umepita chini kwa chini. Kwenye chupa hizo unazoziona kuna mto umepita chini kwa chini, unaenda umbali wa kilomita 2.5 huko juu milimani. Alafu maji yanazunguka tena ndio yanarudi yanatokea kwenye mwamba ule pale. Kwa hiyo mtu akidumbukia hapa kwenye hichi kijungu anazungushwa huku, anakaa siku 6, ya 7 ndio anatokea pale. Asipotokea kati ya hizo siku 7, kuna chifu yupo hapa. Yule chifu anakata mgomba, anauzamisha kwenye mto hapa. Ule mgomba unashuka, unaanza kumtafuta marehemu alipokwama, unamuibua. Baada ya dakika 2 mgomba ukitoka pale, unaona na marehemu naye anafuata nyuma. Kwa hiyo kipindi cha ngoma za asili ndio watu huwa wanakufa sana, kwa sababu hii ni njia ya mkato. Kuna watu wanavuka hapa wamelewa pombe, wanatoka kucheza ngoma, wanavuka hapa wamelewa pombe, wanadumbukia. Na mwaka 2015 walikufa watu 9 kwa siku moja. Walishikana mikono, walikuwa wamelewa pombe, wanavuka, wakashikana mikono, walipoteleza mmoja, wote 9 wakaingia kwenye maji. Lakini kila mwaka kawaida lazima wafe wawili watatu hapa. Wanajua ni hatari, lakini kuna ubishi, maana hapa wanatumia kuamini kama kuna mila namna ya uvukaji. Kwa hiyo kuna watu wa huko wanasema lazima utangulize mguu wa kulia ndio utavuka salama, au ukiwa na chochote urushe pale mizimu ipate ndio utavuka salama. Kumbe ni hali ya utelezi tu pale. Pale katikati kuna utelezi mbaya sana. Kwa hiyo unaposhuka ukikanyaga tu hivi vibaya unateleza, unadumbukia. Sasa watu wanavuka kwa imani, ndio maana wanakufa sana. Lakini wageni haturuhusu mgeni avuke. Mgeni anatizama kama mlivyotizama nyie na kuondoka. Kwa hiyo hapa pia kuna watu wanakuja kama kufanya ibada, wanaamini kwamba kuna vitu viko huku chini kwenye maji, mizimu yao wanaamini iko hapa, wanakuja hapa wanafanya ibada, wanaondoka. Pia kuna maji yako ng'ambo kule, huwa wanayachukua nao kwa kufanyia mambo yao ya ibada zao za kimila. Volkano ni miaka mingi sana, wakati ilipotokea Mlima Rungwe, mlipuko ulitokea Mlima Rungwe. Kwa hiyo yale maujiuji ndio yalikuja na maji yakaweza kutengeneza kitu kama hicho. Utafiti wa kijungu hiki kwamba ni miaka gani mlipuko wa volcano ulivyotokea ni zamani sana, kwa sababu kuna chifu mmoja alikuwa na miaka 100 nilimkuta mwaka 88, naitwa Bukuku. Yeye alisema na yeye alikikuta na alikuwa anasimuliwa na babu zake ilivyokuwa hivi. Kwa hiyo na imani ni miaka mingi mno tangu volcano itokee Mlima Rungwe.
Bwana wazee wa upepo, sisi bwana Obetamia, sisi bwana, sisi bwana, sisi bwana, wazee wa mjini.
Daraja hili linaitwa daraja la Mungu kwa sababu limejitengeneza lenyewe kwa maajabu ya Mungu kupitia maji. Daraja hili wataalamu wa jiografia wanasema kwamba limetokana na mlipuko wa volcano kutoka Mlima Rungwe. Ile volcano ilikuja na maji ikaweza kutuama sehemu hii, ndio ikawa ndio daraja hili hapa sasa. Kwa hiyo daraja hili huku chini mwanzoni kulikuwa kumeziba, mwamba umeziba mpaka chini. Baadaye maji yalipambana kutafuta njia, yakawa yanashindwa, maji yakawa yanapita, yanajaa yanapita eneo hili hapa. Huu ndio ulikuwa mto sasa, maji yanapita hapa, yanajaa hapa kama bwana anapitia hapa, ndio anaendelea na safari zake hadi Ziwa Nyasa. Maji yalivyoendelea kuchimba kwa muda mrefu, yakafanikiwa kukuta mwamba laini wa mchanga na mawe chini, yakatoboa. Yalivyotoboa maji mengine yakawa yanapita chini, mengine yakawa yanapita juu. Baadaye mvua za masika zilivyotokea, maji yakasukuma kwa nguvu, mwamba ule ukakatika pale katikati, maji yakapata njia, yakaacha kupita juu, yakawa yanapita chini moja kwa moja.
Mimi naitwa Mitengule. Hii daraja kusema uhaki na sisi hatulielewi, na wazazi wetu hawalielewi, Walilikuta Ila ya zamani sasa ndio maana ali wakati mkoloni yule, wakati sasa kifuko cha watu hapa ndio akapiga hapa hapa, akabomoa hapa, ndio kokoto hizo zimejaa huko.
Walilikuta ina maana.
Ndio alikuwa anapita nani na punda kwenda milimani huko.
Okay. Kwa hiyo alikuwa anavuka na punda.
Na sisi sasa tunaanza tumekuwa nimezaliwa huko hapa hapa Rugombo. Mimi nimezaliwa mwaka 44. Sasa na sisi tunapita na ng'ombe tunachunga humo mlimani humo.
Ah,
Tulikuwa tunavuka nazo hapa hapa, hakuna kwingine.
okay. Kwa hiyo
Mnapita juu ya daraja la Mungu hapa na ng'ombe.
okay. Kwa hiyo ndio maana halisi inaitwa daraja la Mungu.
Mbeya Afya Kwanza Jogging Club hufanya mbio za pole katika halmashauri ya jiji la Mbeya kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kwa lengo la kuimarisha afya kwa wanachama wake na Watanzania kwa ujumla, sambamba na kufanya ziara mbalimbali za ndani na nje ya mkoa ili kuendeleza kutekeleza dhamira thabiti ya serikali katika sekta ya utalii.
Tanzania,
Naipenda mpaka nalia.
Tanzania,
Tumuombe Mungu azidishe neema.
amani tawale, amani tawale.
Tumuombe Mungu azidishe neema. Kuna wenzetu nchi jirani,
Hawana amani, wanafanya ibada, silaha ziko mkononi.
kuna wenzetu nchi jirani.
Hawana amani, wanafanya ibada, silaha ziko mkononi.
Mama Samia twende, Embe afya twende we,
Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea,
Adoni twende we, Mzee Juma twende we, Anaibwela twende we, Awe mto twende we, Adada Bumi twende we.
Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea.